Khisali. Salla alayhi llahu maa ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyana minha as-sahihu wal hasan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri lfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu mashehe zangu mliopo hapa, kadhalika walimu zangu na wote tuliokuwepo pahala hapa patukufu, nami ningetamani kwa kutambua uwepo wenu, kinywa changu kimtaje mmoja baada ya mwingine kwa jina na nafasi yake huko alipo, kama ada na mambo yalivyo. Lakini kwa sababu mbili kubwa, kwanza nachelea kukosea kutaja jina la mtu zaidi nafasi yake, manake ulimwengu tuliokuwa nao sasa, bora usimjue mtu jina lake kuliko nafasi yake. Naweza ukakuwa manza, kwani hanijui mimi kama shehe wa mkoa yule, naweza kuwa tabu. Kwa hiyo hilo la kwanza, na hofu nisije tena nikayaharibu haya. Lakini la pili, wakati umekwenda sana kwa sisi tuliokulia kiwanja hichi kwa miaka mingi iliyopita, huko mwanzo kipindi hichi tushainuka. Kwa hiyo naogopa tusije tukarefusha na kwa kuharibu hadhara yetu hii tukufu. Lakini natambua na ninakiri na ninaheshimu uwepo wenu nyote, na kwa vile mimi ni katika wale waliolelewa kwa misingi ya kujali na kuzingatia baraka, basi inshallah natarajia kwa baraka zenu inshallah nitatamka japo neno moja. Hii kwangu mimi ni amri inayonikumbusha takriban sasa miaka 30 iliyopita huko nyuma. Nilikisimama mimi pahala hapa kama walivyosimama vijana tulikuwa tunawaona hivi sasa. Mwenyezi Mungu awabariki na inshallah awafungue fahamu zao, nao wawe watu kama walivyotarajiwa kuwa watu. Kwa miaka kama hiyo nilikuwa nikisimama nami nikifanya istirad kama hivi. Kawaida ya mambo huwa yakenda yakajirudia. Leo kama tulivyomsikia ndugu yangu shekhe wangu Shekhe Zeni bin Sheikh Abdallah bin Ayub akisema ushehe wake ni huko huko, ni kweli shehe wangu ni huko huko, kwa sababu hata aliotulea Sheikh Muhammad bin Ayub yeye mwenyewe alikuwa akija hapa, ukisema nimemfuata Sheikh Muhammad Ayub, anakwambia simjui, kwa kuyaona na kwa kuyasikia. Yeye alikuwa akisema siku zote hafundishi mashehe, lakini anafundisha watu wakamjue Mungu kwenda. Kwa hiyo shehe hakuna shehe zetu, lakini ndio hivyo tunaishi katika ada na urfu na maisha ya watu. Wakikutanguliza basi wewe usikatae, kwa sababu ndivyo walivyozoea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, lakini ndani ya nafsi zetu tunajijua, bali insanu ala nafsihi. Sisi sio mashehe hata kidogo, ikiwa alotulea aliukataa ushehe. Niseme neno moja, na hili litawahusu sana sisi. Nikisema sisi tunakusudia abnau shamsia. Wakati nakuja nikipokewa na shehe wangu, mzee wangu katibu, kuna vitu tulidodosa tukaongea tukukumbushana, mimi nikafikia.